Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea vitu moto moto, vitu hotcat, vitu nanishangaza sasa hapa. Watu wakubwa, watu wazee sasa wamekuja kwa ofisi ya Director J sasa wapatiwe solution au wapatiwe maneno ya mwisho au wasikizwe kesi yao. Watu ambao Director J ndio nafaa waende kwao wapewe Director J wasia, Director J asikie maoni yao. Hao ndio wamekuja kwa ofisi kwa sababu juu ya mama mjinga, mama kumbafu, mama malaya, mama mzinifu, mama wakosa adabu, mama wakosa heshima, mama mkosha elekeo, mama mmekosa tabia, mama amekosa akili, mama amekosa heshima ya mzazi au heshima ya son-in-law au heshima ya bwana yake au heshima kwa mtoto wake au heshima kwa majirani yake au heshima kwa familia yake. Mama ambayo haona haya kwa mtu yote, ikiwa ni kwa bwana yake hana haya, ikiwa ni kwa majirani hana haya, ikiwa ni kwa watu ambao anajua wala hajui hana haya. Mama amekosa adabu sana, na huu mama tabia yake au bila na behave hapa ni kuonyesha huu mama ni wa kugawa, nionyesha huu mama ni mkahaba, nionyesha huu mama ni mtu anapenda tuatua. Hata ako hapa kwa sababu ya tuatua. Ako hapa Nairobi au ako hapa kwa nyumba ya huyo son-in-law kwa sababu ya tuatua. Kuna kijana ananyorosha huyu mama, kuna kijana anakula huyu mama. Ndio mama amemea pembe vibaya, amemea kichwa vibaya, amemea mdomo vibaya, amemea kifua vibaya. Mama hana heshima hata mbele ya bwana yake bado anasema uongo, hata mbele ya bwana yake bado anatoa vita, hata mbele ya bwana yake bado ana behave matusi, hata mbele ya bwana yake bado amekosa adabu. Lakini nikiangalia bwana yake ni mzee, amekula mzee amekula chumvi, amekula magadi, amekula sukari, amekula unga, amekula ngano, amekula mchele, amekula spaghetti. Ni mzee ambao iko na mwaka zake. Mwaka zinaonekana kwa kichwa, mwaka zinaonekana kwa uso, mwaka zinaonekana kwa kidevu, mwaka zinaonekana kwa kifua, mwaka zinaonekana kwa mavazi, mwaka zinaonekana kwa kuongea. Mwaka za mzee inaonekana. Inaonekana mzee amekula maneno, amekula umris, amekula generation after generation. So mama mwenyewe ukiangalia, mama is too young. Hata huyu mama ikai mama ya msichana huyu. Eh? Mama amekataa kurudi kwake ushago. Mama amekataa. Amesema maisha ushago hawezani nayo. Anataka maisha ya mijini, maisha ya Blue Band, maisha ya nywee, maisha ya tamutamu. Mama amejam sana. Amesema yeye hataki kujua mambo ya mila, yeye hataki kujua mambo ya nini. Alafu the worst thing, msichana yake anamtetea, msichana yake ana defend mama yake, msichana yake kuna mdomo. Ni hao watu wa timu moja wanajua kitu nafanya. So mimi naomba huyu kijana anaita Baba Kamau, you are wasting your time. Kama unapenda mwili yako, enda ujipime. Kama umepata huna ukimwi, kama umepata huna kaswende, kama umepata huna kisonono, omba Mwenyezi Mungu wachie na huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke atakuletea ukimwi, atakuletea AIDS, atakuletea kisonono, atakuletea kaswende, atakuletea ugonjwa nyingi ya sex. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke wako unaita bibi yako anajiuza, na yeye na mama yake wanajiuza na wanasapotiana. Kwa sababu gani? Hii kitendo wanafanya pamoja, hii kitendo wanafanya pamoja. Hawa ni watega wanaume hapa, hakuna kitu yote wanafanya. Sio mwanaume ambao unaitwa Kamau au kwa mwanamume ambao ni son in law Kama uko na akili, hujanunua akili. Kama uko na akili, hujawacha akili yako nyumbani. Kama uko na akili, hujakopa akili. Wachana na huyu mwanamke. Kama kweli hizi vitu natendeka ni ukweli, natendeka kweli ni ukweli, wachana na huyu mwanamke. Hakuna pale unaenda na yeye, hakuna kitu anakuongeza, wala hakuna kitu anakupunguza. Kitu huyu mwanamke atakuletea kwa hii nyumba, atakuletea mimba ingine ambayo si yako lea. Kama hii sahii unalea pia si wako. Kitu ingine atakuletea ugonjwa aina aina ya ngono, ugonjwa aina aina ya sex utapata. Kama wewe unapenda skirt fupi, kama unapenda mwili yake, boss, wanawake wako wengi hii dunia kuliko wanaume. Unaishi na mtu amesha kuonyesha tabia yake, yeye ni mkahaba. Yeye na mama yake wanafanya mkahaba, mama yake ana support. Hawezi sikia kitu yote kwa sababu mama yake anamsupport. So hawezi sikia kitu yote, anajua kitu anafanya, ako na backup. So mimi nakuasia kama ndugu yangu, wachana na yeye, hakuna pale unaenda. Na mzee wewe mwenyewe pia wachana na huyu mama, huyu mama ni mdogo, wachie vijana wanyoroshe, wachana na vijana wafanye tuatua. Mzee wachana na huyu kijana, uwezi na huyu mama. Mzee wachana na huyu mama, wacha huyu mama nyoroshe na vijana kama sisi apigwe tuatua. Kwa sababu gani? Hiyo ndio huyu mama anataka. So hiyo ndio kitu naweza sema kwa hii group. Wacha ingine kitu.